Lindi pia ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP ambao umesaidia halmashauri hii kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kubwa.
Ushirikishaji wa wananchi juu ya katika mradi wa ULGSP, sisi Manispaa ya Lindi wananchi walishirikishwa kikamilifu. Iliitishwa mikutano ya hadhara katika kata 6 zilizopo Manispaa ya Lindi ambapo huu mradi unapita. Na katika mikutano ile ya hadhara wananchi walielezwa dhumuni ya hii miradi ya ULGSP, utengenezaji wa barabara katika kilomita 6 pamoja na dampo na faida zake. Lakini pia walielezwa kwamba endapo kutatokea uharibifu katika nyumba zao, utaratibu wa fidia utakuwaje. Lakini pia walielezwa kwamba mradi ungependa ujikite zaidi kwa kujenga haya mabarabara bila kutoa fidia kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi walielimishwa wote, walihamasishwa, wakashiriki, wakatoa maoni yao, wakaulizwa maswali na wakajibiwa vizuri. Kwa hiyo wananchi walishirikishwa kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi pia walipitiwa, wakapendekeza kwamba ile miradi tulikuwa tunaibua ya barabara basi itengenezwe hiyo hiyo. Kwa hiyo katika utekelezaji wa miradi hii ilizingatia pia malengo na vipaumbele vya wananchi katika uibuaji wa miradi yao ya kila siku. Kimsingi tunashukuru Mungu katika utekelezaji wa miradi hii ya ULGSP hapa Manispaa ya Lindi, wananchi kwa sababu walieleweshwa kikamilifu, walishiriki kikamilifu. Kwa hiyo miradi haikuweza kupitia katika mali kama nyumba za wananchi na kubomolewa. Badala yake ilienda sambamba tu katika zile njia za kila siku. Kwa hiyo fidia hazikuwepo na hakuna mwananchi aliyebomolewa nyumba yake. Kwa hiyo mambo yalienda vizuri.
Wakati wa utekelezaji wa mradi ambao tunao unaendelea, ni kwamba moja ya hatua muhimu na za msingi kabisa kabla ya utekelezaji wa mradi ni kuhakikisha kwamba mradi wenyewe unaotaka kutekelezwa hauwezi kuleta athari zozote kwa mazingira na jamii husika ambayo inazungukwa na ule mradi. Ili kubainisha hayo yote ni kwamba halmashauri yetu kwa pamoja na kushirikiana na aliyekuwa amepewa kazi hiyo ya kufanya kazi ya tathmini ya mazingira, tulihusisha jamii yote kwa pamoja kuhakikisha kwamba inatambua kwamba tunao mradi ambao utaanza katika halmashauri yetu. Hivyo basi wao kama wananchi kwa pamoja kwa kushirikiana na halmashauri wanapaswa kutambua kwamba miradi hii haiwezi kuleta athari zozote kwa jamii na kimazingira. Sambamba na hilo, tulikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaandaa andiko mradi ambalo tuliwasilisha kwenye Baraza la Mazingira la Taifa ili kuweza kupata kuhakikiwa na hatimaye kuweza kupata cheti cha mazingira kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais. Hizi ndizo hatua muhimu ambazo tumezifanya, na kwa bahati nzuri miradi yetu yote ilipata vyeti na inatekelezwa kwa kuzingatia taratibu zote ambazo zinailinda jamii pamoja na mazingira kwa ujumla wake.
Mtazamaji, tumeona namna ambavyo mradi wa ULGSP ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Lindi. Sasa jukumu la halmashauri ni kusimamia mradi huu ili udumu na pia wananchi washiriki kulinda miundombinu ya mradi.
Huu mradi unatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tumeshawashirikisha wananchi na sasa hivi wameshazoea kufanya usafi kila mwisho wa mwezi kwa usafi wa jumla, lakini kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini kila Jumamosi mtu binafsi anafanya usafi, na kama ni eneo liko baya sana hatuwezi kusubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Kwa wakazi wa Lindi ni kwamba hii miradi ambayo inatekelezwa na wafadhili au na hii mifuko ni pesa za wananchi. Pesa za wananchi kwamba huko baadaye tutatakiwa kulipa. Kwa hiyo tusifikiri kwamba ni miradi ya watu wengine, ni miradi yetu wananchi wa manispaa ya Lindi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuilinda, kuithamini ili iendelee kuwepo.
Mimi nachukua nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kukubali mradi huu kutekelezwa ndani ya manispaa ya Lindi pamoja na wafadhili. Tunawashukuru sana na wadau wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini na pia na wananchi ambao wametoa msaada wa namna yoyote katika utekelezaji wa mradi huu. Kama tunavyojua huu mradi unapita katikati ya mji, kuna nyumba za watu, kuna mali za watu za namna mbalimbali. Wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, mimi ninawashukuru sana.
Asante sana kwa kutenga muda wako wa dakika 10 kutazama sehemu ya tatu ya uboreshaji wa mji wa Lindi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI.